Mambo mazuri kabisa.
Mambo ni nganganga.
Au ndio wanasemaga si shetani katoka ila padri hoi, ndio hii.
Jini katoka lakini mganga hoi.
Mganga hoi, sio hii.
So hii. Hii mechi ilikuwa kama ya ubua tu.
Tunakula kwa kuteleza.
Kama mzee Tola tunakula gizani tu.
Sasa hichi ndio tulikuwa tunategemea, lakini imeisha 2-1.
Inatosha. Zama hizi sio za kumkanga mtu goli nyingi.
Ndio.
Kila mtu kashajitengeneza, kashajengea uimara wake. Kwa hiyo unampa zinazomtosha. Mechi imeishia hapo, unachukua alama tatu.
Hebu tuanzie hapa. Pengine kwa kuto kucheza mechi ya kiushindani kwa level hii kwa majuma mawili imechangia hiki ambacho tumekiona hii leo?
Ni majuma matatu. Ukikaa wiki tatu alafu ukaja kucheza mechi, hautegemei kuja kucheza kwenye pesi ile ile. Mechi yetu ya mwisho ni tarehe 24 mwezi wa 5. Kutoka tarehe 24 mpaka hii leo tarehe 14 ni wiki tatu zilizokamilika. Of course tulikuwa tunafanya mazoezi, lakini intensity ya mazoezi ni tofauti na intensity ya kwenye mechi. Na unarejea kwenye mechi unakuja kukutana na Pamba Jiji. Mechi inakuwa ngumu kutokana na ile delayness ya wachezaji kuingia kwenye mchezo mapema, lakini yote kwa yote tunafanikiwa kupata ushindi baada ya kutumia uzoefu na ubora tuliokuwa nao, tumeondoka na alama tatu. Kwa hiyo mechi kama hii usingetegemea perfection ya 100%, yani kwamba kila kitu kifanyike kwa 100%, kwa sababu wachezaji ndo wanaanza kugain ile momentum. Kushindana alafu ukapause kwa muda wa wiki tatu ni wiki nyingi kweli kweli kuweza kuja kurejea kwa haraka. Kwa yote kwa yote hiki ambacho kimeonekana hapa, ulitarajia kuona timu ikicheza namna hii, lakini kitu muhimu zaidi ilikuwa ni kutopoteza mchezo wa leo, na hapo tumefanikiwa. Na sisi tulijua ya kwamba Pamba wana vitu viwili, wanatakiwa kutuzuia ama kutusumbua. Wamefanikiwa kutusumbua, lakini kutuzuia wameshindwa. Tumechukua alama tatu yena yena.
Sawa, kwa namna ambavyo au umeona, walau tupitishe tathmini yako kwa namna ambavyo Pamba hii leo wamekuja kwa kuzuia zaidi au kwa kujitoa zaidi, kwa sababu imeonekana kuwa mchezo mgumu sana. Hilo la kwanza. Lakini Simba ukagusia mechi ya kwanza 1-1 na Pamba ugenini, lakini hapa kwetu tumewafunga 2-1.
Pamba wamecheza, wamekuja kwa lengo la kushindana. Mimi namfahamu mwalimu wao Francis Baraza. Sio aina ya mwalimu ambaye anapenda kujilinda ama anapenda kupoteza muda. Ni aina ya mwalimu ambaye anapenda kushindana na ana uwezo wa kushindana, na mpira wake siku zote huwa na intensity kubwa. Huwa anapenda mpira wa hivyo. Mpira kama unakumbuka wakati anafundisha prison, wakati anafundisha biashara, alikuwa ana mpira wa namna hiyo. Kagera alishindikana kwa sababu sio aina yao ya mpira huo wa manguvu nguvu. Ni mpira mzuri lakini una changamoto zake, tutakuja kuzieleza baadaye. Unaua ile nini, muda mrefu wa mchezaji kucheza unapungua kwa sababu kwenye mechi analazimika kutumia nguvu nyingi badala ya akili. Kwa hiyo alikuja hii leo kwa lengo la kushindana na amefanikiwa kushindana, hakukaa nyuma, alitoa timu chini, wakawa wanashambulia na wao, na ndio maana haishangazi kuona wamepata bao. Lakini kama haitoshi, wametumia momentum ya hali ya juu ambayo hiyo wameipata kutoka kwenye mechi iliyopita ya sare ya bao 1-1. Kwenye mindset yao ilikuwa inawaambia kwamba inawezekana Simba twende tukashindane nao. Wakasahau ya kwamba hii ni Simba ambayo ina mabadiliko makubwa sana, inaweza ikafanya makosa lakini sio ya kuruhusu kufungwa kwa maana ya kupoteza mchezo, na tukafanikiwa. Mechi ikawa ngumu, lakini kwa ubora wa wachezaji wetu tukaweza kuimaliza kipindi cha pili yena yena, tumevuna alama tatu, maisha mengine yanaendelea.
Anset Lane mchezaji bora wa mchezo, tuzo nyingine tukichukua hii, Libasse Gueye akifunga bao kwenye dakika za mwisho.
Combination ya Libasse Gueye, Elie Mpanzu, Anicet Oura, baadaye anakuja anaongezeka Mwamba Lusaka Chama. Kwa hiyo ikatengeneza timu kule mbele Kuwa na muonano wa kiwango cha hali ya juu sana. Yote kwa yote, sisi kwetu ni faraja kuona mchezaji wetu anamaliza mechi akiwa na tuzo, lakini kubwa kabisa we don't count kwenye hizi individual tuzo. Tunachosubiri ni tuzo ya timu kwa ujumla, kwa maana ya kupata ubingwa kwa ujumla. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kuitumikia zaidi Simba Sports Club kwa kupambana timu iweze kupata matokeo mazuri kwenye kila mchezo ambao wamebaki.
Inshallah.
Inshallah.